Sisi mchezaji yeyote anauzwa kwenye timu yetu. Hata Edgar William pale mkimtaka mnamchukua. Muda wowote, kwa sababu sisi biashara yetu ni mpira na hakuna mchezaji ambaye anazuiwa kuondoka kwenye timu yetu. Lakini ukimeet demand ya kile ambacho sisi tunakihitaji na mchezaji mwenyewe akawa tayari kwenda kwenye timu yako, milango iko wazi wakati wote. Ukiona mchezaji ameshindwa kutoka, maana yake ameona hapa alipo ni sehemu sahihi. Kwa sisi
Malengo yenu Fountain kama nini?
umesema
Malengo yenu Fountain msimu huu ni yapi?
malengo ni ubingwa ali. Au unaona kabisa tuweze kuwa mabingwa.
Eh?
Malengo yetu sisi ni ubingwa. Sisi tuna malengo haya. Ni mawili tu. Lengo la kwanza ni ubingwa. Lengo la pili ni kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Na sio mashindano ya kimataifa, kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao.
Yeah.
Hayo ndio malengo yetu na bado tunaishi kwenye hayo malengo. Na tunaamini tutayafikia hayo malengo kwa sababu kuna kazi kubwa sana ambayo mwalimu anaifanya kwenye uwanja wa mazoezi na ni kazi ambayo pia hata kwenye uwanja wa mechi huwa inatulipa.
Kwa hiyo ina maana pale yule Simba ambaye amesema yeye ashuki pale kama ambao anajitembea Ahmed Ally.
Kuna watu wametushikia nafasi, unajua. Wale watu wa juu wale. Kuna watu wametushikia nafasi pale. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda.
Kwa maana Simba na Yanga Azam.
Na kwa mpira ambao unacheza huu, mara kuna kucheza mpira afu na kurukaruka. Huku anakorukaruka huku. Hizi ni nafasi zetu ambazo wametushikia. Kama ambavyo nimesema ni kaupepo tu kabaya ambako sisi tumepita nako. Tutakaa vizuri hali nakwambia. Tutakaa vizuri. Na kuanzia kesho tutawaonyesha watu kwamba sisi ni timu ambayo inastahili kukaa zile nafasi za juu. Kwa namna ambavyo tutaperform hapa kesho na namna ambavyo tutawini hiyo mechi kwa njia ya kipekee kabisa.
Umeenda kutana na timu ambayo sasa hivi wamebadilisha slogan yao. Sasa hivi wanakuambia gusa, achia, twende kwao. Mjerumani mashine huyo. Kwanza kauli hii unaizungumziaje? Gusa, achia, twende kwao.
Ni ya kujifariji tu.
Wamewaka. Lakini ile kuwaka
Ni ya kujifariji hali, mimi nakwambia. Bado timu yao haichezi vizuri. Huo ndio ukweli.
Yanga cheze vizuri.
Bado haichezi vizuri. Ni timu bora, lakini haichezi vizuri.
Okay.
Yaani sasa wewe ukawa ni mpishi mzuri, si ndio? Wewe ni mpishi bora afu haupiki chakula kizuri, unaonekana ni wahovyo. Sawa? Yanga ilikuwa na tisha ya msimu uliopita.
Ndio.
Si ndio bwana, mwishoni mwa msimu uliopita ukikutana nayo hii. Lakini sasa hivi unaona kabisa timu ikiwa inacheza. Mimi sio kocha, lakini nikisema nikae hivi nipange kikosi, nitengeneze mbinu, natoboa na naruka nao fresh tu. Sasa je, master hapo Omar Muya? Mbona jambo jepesi kabisa. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na timu bora lakini haichezi vizuri. Huo ndio ukweli. Sisi ni bora na tunacheza vizuri. Kwa kesho hapa ndo watu wataona utofauti wa timu bora na timu ambayo inafanyaje?
Cheza vizuri.
Inacheza vizuri. Mfano kama Man City, Man City ni bora lakini hawachezi vizuri na ndio maana wanapasuka. Arsenal sio timu bora lakini inacheza vizuri na ndio maana wanashinda. Madrid ni timu bora lakini haichezi vizuri na maana kuna mechi wanafanyaje?
Wanafunga
Wanapoteza. Kwa huo ndio tofauti. Unaweza kuwa ni bora lakini hauchezi vizuri.
vizuri.
Nakubali Yanga ni bora lakini hachezi vizuri.
Ndio. Mbuzi Dube amewaka. Anafunga kila mechi, ana mwendelezo wa kufunga kila mechi. Unamwambia nini Mpemba Mkristo kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube?
Yaani unajua Mpemba Mkristo Laura na Omar Makame aliniambia mimi, oh yule niachieni. Tangu ile mechi ya kwanza anafunga sijui kati ya tatu kati ya ngapi, kasema yule niachieni mimi. Yule dawa yake ninayo. Kwa hiyo kesho sisi wote hatuna pressure. Sababu Mpemba Mkristo ameshafanya homework ya kutosha. Wiki nzima akajifungia chumbani.
Kumkaba Dube.
Vile sijui anavotani hivi, sijui anafanya hivi, sijui nini. Alafu kuna mnyalo pale anaitwa Mgeveke Joram. Huyo mchezaji alisajiliwa, aliitwa national team akiwa anacheza ligi daraja la tatu kwao huko Mafinga huko Iringa. Na akasema yule niachieni mimi. Beki mmoja hivi mwenye mwili mwili. Akasema niachieni mimi. Kwa hiyo sisi kwanza hatuhofii jina la mchezaji. Si ndio? Timu inayotisha ni ile ambayo inacheza kitimu na kutengeneza mbinu kitimu. Sio mchezaji mmoja sijui apige free kick alafu huko afunge ndio muogope. Hawachezi vizuri, ni bora. Hawachezi vizuri. Hata Dube ni mchezaji bora lakini hachezi vizuri.
Mbuzi wanafunga hadi magoli ya mkono hapa. Uliona, ulikutana na ile picha ya Ibrahim Abdullah Bacca?
Sasa unajua hata muda wa kuruka hataupata. Huyo Baka mwenyewe anamjua Mpemba Mkristo. Lao na Omar Makame ni mtu gani? Hawatopata hiyo nafasi. Kufunga magoli ya mkono, hawatopata hiyo nafasi. Kwa sababu hiyo nafasi ya kulisogelea tu goli letu hawatopata. Hizo shoot on target zenyewe sijui watapiga saa ngapi. Kwa sisi tumejiandaa vizuri yani. Tumejiandaa vizuri na hatuna pressure kuelekea kwenye huo mchezo kwa sababu ni mchezo ambao sisi tunaumudu. Yaani sisi Yanga tunawamudu na tunakwenda kuruka nao. Kabisa kabisa.
Yanga mjomba ni mashine.
Tunaruka nao wale vizuri. Hawachezi vizuri hadi nakwambia.
Ali kama msema mmekuja wakati mbaya. Wao mmekuja kile kipindi cha nyuma nyuma.
Wao unajua wao ndio wamekuja wakati mbaya. Unajua kwa sababu gani? Wamekuja wakati ambao Sisi hatujafanya vizuri kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo sisi hatutaki tena kuwa mabwege, kuwa wajinga mara mbili mfululizo. Alafu ubaya mwingine, mara ya kwanza tunacheza msimu hapa tulikuwa chuma 4. Kwa hiyo hatutaki tena hiyo historia itokee hapa. Kwa tunataka tugeuze hivi haya matokeo. Tugeuze matokeo na sisi tuondoke na alama tatu hapa. Turudi nazo Babati, tunafunga mwaka mpya tukiwa safi kabisa. Kesho hapa tunafunga mwaka mpya vibaya kwa baadhi ya watu. Lakini tunaenda kufunga mwaka mpya vizuri kwa baadhi ya watu. Na ambao tunafunga vizuri huu mwaka ni sisi Fountain Gate.
Ugali utapikwa hapa
Hapa wao wanakulaga supu. Supu ni za watoto line line, sisi tunaletea nyama ya nyati iliyochomwa.
kesho.
Kesho kuna mashabiki wetu wako njiani wanakuja kutoka Babati. Na tunakuja kuwaonyesha hapo watu namna ya kushangilia na kuipenda na kuisupport timu yenu. Sio kufuata upepo.
Kwa hiyo nyama italiwa hapa.
Tutakula nyama hapa kesho. Ile pia tushampiga mtu chuma tatu.
Bado
Tunakula mishikaki ya nyati hapa safi. Hamna shaka yoyote yale.
hali ya mwalimu ikoje? Tupo score
Suleiman Mwalimu yuko vizuri na ametoa ahadi kesho ana hat-trick kwenye huo uwanja.
hapa mbele ya Dickson Job,
Nataka kuandika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka mkoani kufunga hat-trick KMC Complex.
mbele ya Dickson Job, Ibrahim Baba ya Kwasi.
Yeyote atakayekaa mbele, yeyote yule. Yeyote yule. Afu wale si msingi mbio. Asio ana turbo ule Selemani Mwalimu.
Lakini kipa umemuona Abdultwalib na Kumeni.
Kipa gani? Sisi tuna John Noble. Tuna John Noble.
No.
Tuna kipa mzuri kuliko makipa wao wote.
Yani kwenda na kipa mzuri kuliko wote wa
Wote wa Yanga. Mimi sinakwambia, simtamuona hapo kesho. Kwa sababu uzuri tunazungumza afu mechi bado haijachezwa. Watu wataona kesho. Huyo namba 2 anaitwa Fadhili Kisunga, mtoto wa Morogoro hapo. Ni basi tu mpira wetu ndio hivyo tena. Sometimes huwaga unaenda na bahati.
Mbuzi, zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wao watakuja na matokeo yao kabisa, yani wanaamini ushindi ni haki yao.
Na washauri wasije na matokeo yao mfukoni, kwa sababu tunakuja kuwashangaza. Sisi tumekuja kushinda tu kwenye huu mchezo. Wasichukue wasiishi kwa mazoea na historia kwamba walifungwa, wamefungwa, walifungwa na mtu fulani, wasiishi na hiyo dhana. Sisi tumekuja kuchukua alama tatu. Na kesho tunamfunga Yanga hapa, tunamsimamisha hapa. Na jua likiwa linawaka la saa 10 yale.
Mkiwa wafunga Yanga mtakuwa mmewasaidia Simba au mtakuwa mpo kwenye malengo yenu?
Sisi hatumfungi Yanga eti tumsaidie mtu fulani. Yaka, sisi tunamfunga Yanga kwa sababu ya malengo yetu sisi wenyewe. Kwa sababu malengo yetu sisi ni kufanya vizuri. Kwa tunamfunga Yanga tuongeze alama kwenye msimamo ili tutoke kwenye eneo zuri. Haya kumsaidia mtu atajua na wao wenyewe. Lakini sisi tunashinda kwa sababu ya timu yetu na mafanikio yetu.
Lakini dua zao nazitaka.
Dua tunazitaka. Si ndio nimesema kuna ambao watafunga mwaka vizuri na kuna ambao watafunga mwaka vibaya. Wakitusaidia insha Allah. Hakuna ambaye anakataa msaada.
Unaenda kumvaisha paka kengele. Alichokifanya Pamba na mnakifanya nyinyi.
Sasa hapo unajua utofauti wetu sisi na wao. Yaani sisi tutawachezea mpira mkubwa mno hapa. Mpira mkubwa mno. Ndio tofauti wetu sisi na wengine ambao walishinda dhidi yao. Hilo tu.
Kwa hiyo mtawafunga na mtawachezea boli.
Matusi ya football. Hapo.
Zungumza na wanababati ambao wako njiani ndio wanakuja na ambao hawawezi kufika.
Ndugu zangu, karibuni sana Dar es Salaam na sisi pia tuna mashabiki wengi sana hapa Dar. Kesho tukutane kwa wingi hapa, tuisupport timu yetu, tushangilie kwa pamoja ushindi wa goli hizo 3. Safi kabisa. Tuende nyumbani tusubiri mwaka.
Mbona mwanzo unaongea kwa confidence goli 3? Yaani mbona una confidence iliyopitiliza?
Sababu timu yangu ni nzuri yale. Ni nzuri. Ni nzuri, afu wachezaji pia wameonyesha utayari wa kutaka kushinda mchezo wa kesho. Kwanza kwenye mazoezi wanavyozungumza, wameonyesha utayari wa kesho kufanyaje? Kuifurahisha nchi.
Kufunga mwaka.
Kufunga mwaka vizuri.
Naona mchezo wa mwisho.
Na huu ni mchezo wa mwisho. Unajua sisi hii ni mechi yetu ya kiporo ambayo ilikuwa ni ya kufunga duru ya kwanza.
Ndio.
Kwa sababu duru ya pili tayari tushacheza na Namungo na tayari tumepoteza. Yaani kama ambavyo ilikuwa kwenye raundi ya kwanza. Mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza tulipoteza dhidi ya Simba.
Mlivyocheza dhidi ya Simba mkashinda dhidi na Namungo mshinda.
Mechi ya pili wapi? Ugenini tena. Na Namungo. Kwa hiyo vice versa is it true. Kwa kesho pia tunashinda kwa sababu mechi ya kwanza tumepoteza.
Shukrani Mbuzi.
Naam.